Tuchambue magazeti kwanza. Nitaanza na Daily Nation. Bila shaka utatambua kwamba magazeti yote yatakuwa yanaangazia hotuba ya rais katika sherehe za Jamhuri hapo jana. Kwa hivyo nikiangazia moja, usingoje tena lingine nimulike. Jua tu magazeti yanaangazia hotuba ya rais siku ya Jamhuri, akisema siku 90 nimeyafikia haya, lakini Wakenya ngojeni kidogo na wapangia mazuri. Tuangalie Daily Nation. Ruto plans to lower food prices. Rais amesema Wakenya, mvumilivu hula mbivu, hamtakula mbichi. Bei ya vyakula tutapunguza. Ruto's plan to lower food prices. Na amesema ana mikakati ya kupunguza bei ya vyakula na gharama ya maisha. Ukurasa wa pili, tatu, nne, tano, sita, Daily Nation. Haya amesema, kuna Wakenya anasema lini bwana rais? Anasema mvumilivu hula mbivu, ngojeni kidogo tu. Alisema kwamba kuna mbinu tatu. The high cost of living, which was a top agenda in the 2022 general election, headlined President William Ruto's first Jamhuri Day address as he outlined a three-phase approach to tackling the challenge. The government will ensure farmers get access to affordable fertilizer to enhance their productivity and import 10 million bags of maize to address the current shortage. And the third measure is the importation by the state and private sector of 300,000 tons of fertilizer before the next planting season, President Ruto said. Hiyo ndio mikakati ya kuhakikisha kuna chakula na bei ya chakula ishuke. Twende ukurasa wa nyuma, gazeti la Daily Nation. Matokeo ya KCPE next week. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema wazazi msiwe na wasiwasi, matokeo ya KCPE yatatolewa next week, na anasema akiwa waziri wa elimu hamtasikia kulikuwa na udanganyifu kwa mtihani hata siku moja. Huyo ni waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Twende ukurasa wa 10, siasa kidogo. Backstory of Azimio's loss in election. Ulidhani kwamba mambo ya uchaguzi yaliisha? Inasemekana Azimio bado kuna watu wakikutana tu kwa korido mahali, ni wewe ulifanya tushindwe. Hata wakati wameenda tu nje, wana Azimio wanakula lunch yao ama wana ODM, aki wewe, kama si wewe sasa tungekuwa State House. Wanalaumiana. Nani hawa wanalaumiana? Wacha nikuambie baadhi ya watu ambao wanalaumiana. Inasemekana Mr. Odinga's chief agent in the August presidential election, Mr. Saitabao Ole Kanchory, a city lawyer, has told his boss that they lost the election because the man he trusted. Ameambia baba, wale watu ulikuwa unawaamini sana, mmoja wao number one, Suna East MP Junet Mohamed, aliyekuwa waziri wa ICT, Cabinet Secretary Joe Mucheru, Profesa Makau Mutua, anasema hao watu watatu ndio walifanywa tushindwe. Baba, si wengine, hao watatu. Soma ukurasa wa 10, bado nivute nikuvute, why Azimio lost in the last election. Kaulidhani watu walisonga mbele, bado inauma. Twende kwenye gazeti hili la The Standard. Tunakuambia headline kuhusiana na Jamhuri Day. Hawa wameandika hits and misses of Ruto's 90 days. Wanasema mbivu na mbichi, kilichopatikana, kila hakijapatikana katika siku 90 za Rais William Ruto. Soma mengi kwenye ukurasa wa kwanza Standard. Lakini kuna taarifa za kufurahishwa, maanake Wakenya wanapoendelea kunawiri na kuendelea, wajua kuna mambo ambayo Wakenya hujitolea tu kusaidia jamii, kusaidia vijana mtaani, kusaidia watoto mtaani, pengine akina mama mtaani. Kumbe kuna mataifa na mashirika ya kimataifa huona. Basi kuna dada mmoja anaitwa Cheboi. Cheboi amepewa tuzo na CNN kwa kazi yake. She received close to 80 million as award and grants. 80 million. Why? Huko Mogotio, huyu Cheboi amekuwa akiwapatia watoto laptop, computers ili waweze Kushiriki ama kuimarisha teknolojia yao na masuala ya dijitali, kuhakikisha kwamba wanaweza wakaenda kwa mtandao. Sasa ametuzwa almost 80 million. Nani huyo? Ni Cheboi. Ukurasa wa 10 gazeti la The Standard. Unapofanya mambo mazuri hata dunia inaona. Sasa wajua kwamba kuna kongamano la kimataifa ambalo litafanyika Marekani, mataifa ya Afrika yanahitajika huko. Ngoja usikie. Wanasema GMO deal to top Kenya US talks. Inasema kwamba wakati rais anaenda huko US kukutana kwenye kongamano hilo, basi masuala ama GMO itakuwa ni ajenda muhimu. Kumbuka hili swala la GMO limezua kiwewe nchini. Wale wakisema hatutakula GMO, wale wakisema iletwe kama itasaidia kupunguza njaa na iletwe haraka, tuko tayari. Ukurasa wa 26, jua kwa nini hii ni ajenda muhimu kwenye mazungumzo hayo ya Marekani. Vitamu vyaja. Ukurasa wa kwanza Taifa Leo. Rais atoa ahadi nyingine za kuimarisha maisha ya raia huku akijivunia chache alizotimia. Headline wanasema vitamu vyaja, yani vinakuja. Ngoja usikie dondoo. Hii dondoo ya leo maajabu. Sasa inasemekana huko ni wapi? Pungu Matuga. Mzee akawaita wanawe wa kike akawaambia, njooni, nataka tule pamoja, tunywe pamoja. Na penye mzee akasimama akasema, wanangu, mabinti zangu, najua mmekula, mmekunywa, mmeshiba, lakini na tangazo, mimi mzee kama baba yenu, mimi mtaolewa tu baada ya mimi kufa, lakini kama ningali hai hakuna binti yangu moja ataolewa. Ah! Wote wasema ah, Dad. Nawaambia tena msikie kwa makini, hakuna binti yangu hata moja ataolewa mimi kama sijafa. Mwangoje nife, pengine ndio muolewe. Mabinti wakashangaa. Dad akawaambia, mimi navyoona mateso watu wanapitia kwa ndoa, mimi sitaki binti yangu ateseke. Nikiona ngojeni nife ndio muolewe, mtaka kuteseka mteseke nikiwa kaburini. Ni hayo tu.